Hamna, sasa unajua lazima huwezi kuanza na tempa kubwa, hapana. Nakusikiza wewe unavyonioji mimi.
Ah, okay.
Wewe mwenyewe umeanza na tempa ya chini.
Mimi nimeanza na vibe ndugu yangu.
Ah, hiyo hapana, umeanza na tempa ya kistaarabu. Hiyo inaitwa tempa ya kistaarabu.
Okay.
Niambie.
Sawa, hongera kwanza, umetoa bonge moja la ngoma, ngoma nzuri sana. Napenda nifahamu idea ilikuwaje mpaka ngoma ikazaliwa.
Bwana, ile ni sio official video, ile ni lyrics video. Lakini ni nashukuru kwa kunipa sifa kwamba ni nzuri, yani kitu kizuri pia. Idea ni creativity tu tulipata mimi na S2kizzy. Tuliwaza mimi na yeye tufanye kitu kama kile, tuka idea
Okay. Chagua poa sana mpaka inafika hatua watu wanashuti mpaka na simu. Kwa nini kama umepania moja?
ilikuwa ni clip, yani ilitakiwa iwe clip.
Okay.
Sisi wazo letu haikuwa kwa video. Ilitakiwa iwe ni clip tu ya Instagram kupost kupromote nyimbo. Lakini mwisho wa siku ilivyokuja na tumeshoot na Luka Swahili, director Luka Swahili. Tulivyokuja kuona imekuja kuwa ni nzuri na inavyoonekana vile, basi tukaona tu iwe lyrics video. Hatuwezi kufanya eti tushoot video nyimbo nzima alafu tuje tuweke kikaka kipande kadogo tukachukue ndo ka clip hapa, na wakati tumewekeza hela, nimetumia hela karibia milioni 7. Umenielewa, kuvalisha wale wanawake 30 madude yale, kwa sababu hakuna mtu aliweza kukodishia, lazima ununue vile vitu. Kaona sasa isiwe clip tu, tufanye iwe ni lyrics video, alafu then official video itatoka. Kwa nashukuru mashabiki zangu wamepokea kwa ukubwa, wameipenda nyimbo, natagiwa na vipi, kuna sound tofauti, unaona. Kwa hiyo it's a big thing kwangu.
Na so far competition ya muziki unaiona?
Ni kubwa sana. Especially kwa wasanii wa Bongo Flava pia. Kila mtu anaonyesha ujuzi wake, anaonyesha umahiri wake, na kila mtu anaonyesha hasira zake. Kwa hiyo ukilegeza kamba kidogo wenzako wanakuacha. Kwa hiyo inabidi tuwe kwenye line moja.
Yeah, imeshaonekana kwamba Whozu na S2kizzy ni kama family. Kila ngoma ya Whozu inatoka kwa S2kizzy. Tunatamani kumuona Whozu akifanya kazi nyingine.
Wapo akina Cannibal, ambao ni maproducer ambao mimi ndo mwenyewe ndo yani ndo tuseme ndo mtoto wangu mimi sasa. Kuna kina Troni, kuna kina LG, Pablo. Wako tofauti tofauti ambao nadhani mtawasikia kwenye albamu yangu mimi. Kwa hiyo albamu yangu mimi sijafanya na S2kizzy tu. Nimefanya na maproducer tofauti tofauti na sound tofauti tofauti. Kwa hiyo itasikika na maproducer pia tofauti tofauti. S2kizzy ni kwa sababu tu tupo karibu sana. Yaani familia sana, yani familia kubwa.
Yeah.
No.
Whozu, mwezi wa 12 tuliona ulienda na Wema Moshi na tukafikiri labda kutakuwa kuna documentary ama kikubwa zaidi ya kile ambacho mlienda kukifanya, labda kumtambulisha home na vitu kama hivyo. Kuna kitu gani ambacho kilitokea pale na pengine labda tutakuja kukiona kama series kutoka kwa Whozu pamoja na Wema?
Amna, ilikuwa ni ku have fun tu, ku relax na nini. Kwa hiyo ni na yeye mwenyewe anapenda kwenda Moshi, anapenda mazingira, kubadilisha mazingira. Kwa hiyo nikaona nimpeleke, nimpitishe maeneo ya nyumbani, nimuonyeshe nilipokuwa na kulia, hapa ndo nilipokuwa naendaga natoroka naenda disco. Na ni mtu poa tu, alichukulia kwa upendo. Na na wazazi wangu na nini fresh.
Yeah. Ukufikiria kufanya kama labda documentary kuingiza pesa pia kutrend
Documentary ya hivyo ipo kwenye ambayo nataka kwambia sasa ndio kwenye album tena narudi pale pale. Yaani album imeshiba. Nisikufiche. Yaani wewe mwenyewe utakuja kuniambia, ah bro bana, ile album noma, ina documentary, ina vitu tofauti tofauti. Yaani kutoka nyimbo ya kwanza mpaka nyimbo ya 14, yani hauwezi ukaskip, lazima usikize zote na naamini mtazipenda zote. Niamini mimi.
kwenye interviews, hata pia kwenye posti zako, naamini waga wanakutana na zile comments moyo Wema na vitu kama hivyo. What do you think? Ushafikiria labda useme okay, this is the right time pengine na Wema kuoana?
Sisi tunapendana sana. Na nampenda na yeye pia ananipenda. Kwa hiyo issue ya kuoana sisi haitusumbui. Sio kwangu mimi wala kwake yeye. Kila kitu kikaa sawa tunaoana. Ya, lakini haimaanishi kwamba eti nisipomuoa ndo hakuna mapenzi au labda hatupendani, hapana. Mapenzi ni mengi sana kuliko hata hiyo kuoa. Naweza kushangaa umeoa ndo mkaachana.
Okay.
Kwa hiyo ni right time tu, kila mtu akiweka vitu vyake sawa, tukipangilia kwa upande wangu na upande wake, familia na nini, tunaoana, tufunga ndoa basi.
Nini ambacho kinaleta uzito labda?
Hamna mambo tu mengi, kila kitu ni mpangilio tu, mpangilio wa vitu.
Okay.
Yeah, kwa hiyo katika focus ya kwake yeye na mimi hatujaweka bado kwenye swala la ndoa. Sisi tunapendana.
Focus ni ipi labda?
Ya, kwa mwaka huu kila mtu anajua anatakiwa focus kwenye nini. Mfano kama mwaka huu mimi nimeweka nguvu nyingi kwenye albamu yangu.
Na yeye pia ana project zake, ana vitu vyake, ana matangazo, ana investment nyingine tofauti za kwenye biashara yake ya uigizaji.
That's good. Sawa.
Kwa sasa kila mtu yuko busy.
Okay.
Kuonana yenyewe yani ni mara chache sana.
Okay.
Bana, salama bana.
Ulitusupply sana mara baada ya kuona ukifanya na mtu ambaye alikuwa ukimshuti alikuwa ni ex wako akiwa na Ndaro. Ile ilikuwaje?
Mimi sikuona kama kuna ugumu kwa sababu wao wenyewe walikubali kunisupport. Kwa hiyo shout out sana kwa Tunda na Ndaro kwa kukubali kusupport kazi yangu, na nilipenda kwa sababu wali show love, na mimi pia haikuwa na ugumu wote kwa sababu ni watu poa. Yaani hawakunikunjia, hawakuniletea uvimbaji, hawakuniletea nini. Mimi nilienda pale kama nimeenda kuomba bana, unajua bana, naomba tufanye, unajua kwa ajili ya kazi yangu.
Okay.
Lakini kwa Tunda, kwa Ndaro waliona tu it's okay, ngoja tufanye, na walipenda
Nani ulimuomba, Tunda au Ndaro?
wote. Ndaro lazima uongee na sasa yule si mwanamke wake. Kwa hiyo sasa wewe lazima uanze na Ndaro, umwambie bana mkubwa, naomba uongee na mama kuhusiana na swala langu, je, kikubali? Kwa hiyo mwenyewe akapanga siku, na Tunda naye alivyolisikia, alivyolipokea hakuona noma. Kwa kuwa Ndaro amekubali, basi hamna noma, tushoot. Kwa hiyo tukashoot. Sikufanya pale pasipo kuomba, lazima niwaombe. Ndio maana nakwambia misingi. Yule sawa, mimi nina mtoto naye, lakini sio mpenzi wangu sasa hivi. Ni mzazi mwenzangu, tunalea mtoto wetu Lola. Lakini ni mtu ambaye ana maisha yake mengine tu. Na mimi nina maisha yangu mengine tu kwa upande wangu. Kwa hiyo katikati hapo kuna kitu kinaitwa misingi inazingatiwa, kuna heshima. Ingekuwa hakuna heshima kati basi zangu kama hata yeye Ndaro mwenyewe kama angekubali mimi kuweza kushoot ile clip. Na ni clip ambayo ni ngumu sana. Yaani watu wengine wakishoot ile clip labda sio mimi. Mwambie mtu mwingine ashoot ile.
Okay.
Lazima uwe na roho ya kigaidi pale.
Comment za watu zilikuwaje? Za watu wako karibu akina Freddy na wengine.
Hamna mtu ambaye ame-expect sababu nilifanya siri sana. Sijashoot jana wala clip ambayo nimeshoot ni kama mwezi sijui wiki ngapi zimepita huko. Yaani ni clip ambayo penzi lao favorite couple yangu sasa. Yaani ni clip ambayo kwenye favorite couple ilikuwa ni ndo couple imepamba moto. Wana mambo sijui naona tu Tundaro sijui nini nini. Kwa hiyo lilikuwa la moto. Ndo muda huo na mimi ndo nimeenda na nyimbo yangu mpya mimi na nini. Walivyoisikiza tu kwanza nyimbo waliipenda. Ndio maana ilikuwa rahisi. Ndio maana unaona mtoto wangu mimi anaimba ile nyimbo. Pale pale kwenye location naona anairudia rudia mara na hivi na nini mara tena. Ndaro ndo alikuwa mtu wa kwanza kuishika. Kwa sababu alisikia mara ya kwanza. Kwa hiyo akaishika. Ndio maana akaanza kuona kuna clip naye anaiimba. Hadi Tunda. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa support yao. Imekuwa surprise sana kwa watu wengi. Kwani kitu kigumu kumbe?
Sana. Ulimshirikisha Chimama labda kwa sababu nasema ilikuwa siri sana.
Ilikuwa sasa nilimshirikisha, ndio mtu wa kwanza nilimuomba kwanza kwamba naenda kufanya kitu hicho. Kwa nilivyomwambia kwamba nitafanya, hakuniletea ugumu wote kwa sababu kwanza kabisa nimeomba ruhusa kwake. Na yeye alitakiwa awepo. Awepo tu tuende naye. Lakini nakumbuka ndo siku ambayo sijui walienda, sijui walisafiri na treni wasanii. Kwa hiyo alishindwa. Aliniambia basi tutaenda wote, nikamwambia basi hamna noma. Kwa hata Ndaro anapokuwa anajua mimi nitakuja na Chimama na nini fresh Kinyamwezi. Atakuwepo Chimama, ikiwezekana labda yeye ndo.